Yes, naitwa Gadi Mjuni Kalugendo, mkurugenzi mtendaji wa Najuna General Supplies Company Limited. Kwa pamoja tunashukuru sana Mungu kwa ajili ya mwaka 2025 na sasa tuko 2026. Najuna General Supplies Company Limited ni kampuni ambayo imesajiliwa mwaka 2010. Lakini pia tumekuwa tukitanuka kila mwaka. Sasa hivi tumefungua, tuna ofisi za kanda, kwa maana ya tuna ofisi ya Arusha inasimamia kanda ya kaskazini, lakini pia tuna ofisi Mwanza inasimamia kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Magharibi, lakini pia tuna ofisi Dodoma ambayo inasimamia kanda ya kati. Kama tunavyojua sasa hivi Dodoma ni makao makuu ya nchi, kwa na sisi tuko pale kwa ajili ya kuhakikisha tunapeleka huduma kwa Watanzania na serikali kwa ujumla. Na Dar es Salaam pia tuna ofisi ambayo yenyewe kazi inahudumia maeneo ya Dar es Salaam, Zanzibar pamoja na Pwani kwa maana ya usimamizi. Na kwa mwaka huu 2026 tunamshukuru Mungu, tumeanza vizuri. Tumekuwa na mkutano mkuu ambao tumeufanya tarehe 9 ya mwezi wa kwanza, na huu mkutano umejumuisha wafanyakazi wote wa Najuna kutoka makao makuu, lakini wafanyakazi wetu wote kutoka kwenye ofisi zetu za kanda. Na kwa kuzingatia Najuna tunafanya kazi Tanzania nzima mpaka Zanzibar. Kwa hiyo tuna wasimamizi wa mikoa, kwa lugha tunawaita regional supervisors. Kwa hiyo walikuja Dar es Salaam wote pamoja na Mazono facility wote wa ofisi zetu za kanda pamoja na HQ. Tumekuwa na mkutano mzuri wa kufungua mwaka. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2026. Kwa hiyo tumepeana sasa mikakati, kila ofisi imefanya presentation yake kuhusiana na working strategy ya 2026, na tumekubaliana kwa kweli mwaka wa 2026 uwe mwaka wa kukuza biashara zaidi, lakini uwe mwaka wa kuwa kitu kimoja, one team, mwaka wa kuwa na malengo moja, one vision. Lakini pia tumesisitiza sana, unajua katika kampuni ili iweze kukua kuna kitu tunakiita sense of ownership. Tumesisitiza sana wafanyakazi wetu wote, staff wenzetu wote, kila mmoja awe na sense of ownership. Sense of ownership maana yake ni kuwa na umiliki wa hii kampuni. Hii kampuni sio ya mkurugenzi tu na management, ni ya kila mmoja kwa sababu inatunufaisha wote. Kwa mfano sisi tumeajiri, tuna ajira zaidi ya vijana 1,000 ambao tumewaajiri kwenye maeneo mbalimbali Tanzania nzima. Kwa hiyo hii Najuna ni ya kila mmoja, na tumekubaliana kabisa kwenye mkutano wetu wa tarehe 9 mwezi wa kwanza 2026 kwamba mwaka wa 2026 uwe mwaka wa kukua zaidi. Tunataka tuendelee kukua zaidi. Tukiangalia tumejitahidi sana kuwa na utaratibu mzuri. Tuna ofisi ya makao makuu, tuna ofisi za kanda, lakini pia tuna wasimamizi kwenye kila mikoa. Kwa hiyo tuna imani 2026 utakuwa mwaka wa mafanikio zaidi. Lakini pia tumesisitiza swala la ubunifu kwa wafanyakazi wetu wote. Lazima kila mfanyakazi awe mbunifu, hakikishe kwamba issue ya innovation, na tumesisitiza sana, na tutakuwa na zawadi ya innovator, mtu mbunifu bora ambaye ataleta mawazo bora kwa ajili ya kampuni kwa 2026. Sisi Najuna General Supplies Company Limited tunatoa huduma nyingi sana za kwa taasisi mbalimbali. Tunafanya kazi na taasisi mbalimbali Tanzania bara na visiwani. Lakini moja ya huduma ambayo tunaifanya kwa kiwango kikubwa sana ni utoaji wa huduma wa usafi, cleaning services. Hii ni area ambayo tumeajiri wafanyakazi zaidi ya 1,000 kwa sasa Tanzania nzima, bara na visiwani. Lakini pia tunatoa huduma ya kuservice, kuuza pamoja na kuservice pamoja na kuuza firefighting equipment. Kwenye firefighting equipment zimegawanyika mara mbili. Kuna zile fire extinguishers ambazo zinatumika kwa ajili ya kuzima moto mdogo, lakini pia tuna fire alarm system. Hizi ni alarm ambazo zinakuambia kuna moto umetokea, na zenyewe sasa zimegawanyika kwa mapana sana. Siwezi kuzielezea sana kwa sababu ya muda, maana kuna conventional, kuna addressable, nahitaji muda zaidi kuzielezea. Lakini huduma nyingine ambayo tunafanya sisi, tuna supply uniform. Tunatoa nje ya nchi, lakini tuna kiwanda cha kushona. Tunapopata mtu akituambia anataka imported, tunatoa Uturuki, tunatoa China, tunatoa popote duniani kutokana na mahitaji ya mteja wetu.
Mbali ya hilo lakini pia tunatoa huduma ya kuservice air condition. Tunauza, tunafanya installation pamoja na kuzifanyia service air condition. Mbali ya air condition tunafanya huduma za kufanya fumigation. Watu wengi wanajua kama fumigation, lakini ni upuliziaji wa viuatilifu vya kuua wadudu mbalimbali wanaoruka na wanaotambaa kwenye majumba, kwenye viwanda na sehemu mbalimbali. Tuna huduma nyingi sana ambazo tunazifanya. Nafikiri pia tuko kwenye masuala sasa hivi tumejikita pia kwenye masuala ya kusupply PPE. PPE ni vile vikinga hatari ambavyo kwenye viwanda wengi wanavivaa kwa ajili ya kuzuia hatari yoyote inaweza kusababishwa na kitu kumdondokea mtu, kwa mfano kichwani, ama una gumboot ambazo tunaziita safety boot kwa ajili ya kuzuia vitu kudondokea kwenye miguu na kuumia. Nafikiri huduma nyingine tunayoifanya kwa sasa tumejikita pia kwenye kufanya recruitment, kwa maana kama kuna mtu anahitaji tumtafutie wafanyakazi ambao ni professional na unprofessional, tunafanya hizo shughuli zote. Kwa hiyo kampuni yetu inafanya shughuli nyingi sana. Tunapofungua mwaka wa 2026, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wateja wetu wote na wale business partners wetu wote ambao tumefanya nao kazi kwa mwaka 2025 kwa uaminifu, ubora wa hali ya juu. Tunawaahidi muendelee kutuamini. 2026 tumekuja kuwapa huduma bora zaidi kuliko ile ambayo tumekuwa tukiitoa. Sisi kila mwaka tunategemea kuongeza kitu kipya ili mteja wetu aweze kuona thamani ya pesa yake anayotupatia. Kwa hiyo tunawashukuru sana wateja wetu kwa 2025, lakini tunawakaribisha kuendelea kufanya kazi na sisi pia 2026 katika viwango vile vile vya hali ya juu na standard ya hali ya juu. Na kama nilivyotangulia kusema, motto wetu wa mwaka 2026 ni innovation and progress, one team, one vision, accountability, sense of ownership. Lakini 2026 we become more stronger. Together we achieve our goals. Your success is our success. Thank you so much.